Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026, ambapo klabu ya soka ya Simba tunaona mara baada ya kutangaza kuachana na baadhi ya nyota mbalimbali, basi kwa upande mwingine kwa sasa Simba wakaweza kuingia sokoni kwa ajili ya kutafuta wachezaji wapya, wachezaji ambao watakuwa na profile kubwa kuliko wale ambao kwa upande mwingine wameweza kuachana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Na usajili ambao unafanywa ndani ya kikosi cha Simba ni usajili ambao unaongozwa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba, mtaalam Fadlu Davids. Fadlu Davids kwa sasa tunaona ameingia katika ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kusajili wachezaji wapya, wachezaji ambao moja kwa moja watakwenda kuifanya klabu ya soka Simba kuwa tishio zaidi nchini Tanzania katika mechi ambazo watakwenda kushiriki sambamba na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuelekea katika msimu ujao. Na kikubwa zaidi ni kwamba bosi mwenyewe Mohamed Gulam Dewji ameweza kuweka mzigo wa maana ili Simba waweze kukamilisha usajili. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni kiungo mshambuliaji, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 7, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza kiungo namba 10. Hapa tukienda kumuongelea NEO Maema. NEO Maema ni miongoni mwa mchezaji kweli ambaye anatokea pale katika nchi ya Afrika Kusini. Mchezaji huyu cha kwanza ana umri wa miaka 29 na tunaona msimu uliomalizika alikuwa katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ama the Brazilian ya pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo tunaona kupitia kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba aliweza kumchunguza mchezaji huyu ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji na kuweza kuvutiwa na profile yake. Sababu za Simba kutaka kumsajili mchezaji huyu ama kufanya mazungumzo naye ni kutokana na mchezaji huyu kukosa namba katika kikosi cha Mamelodi Sundowns kutokana na uwepo wa mchezo Ribeiro ambaye anacheza katika eneo la kiungo namba 10. Kwa hiyo nyota huyu naye pia ameweza kufunguka, anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine. Na ikumbukwe vile vile huyu ni team captain wa timu ya taifa ya Afrika Kusini ya ndani, yani ile timu ambayo inakwenda kushiriki michuano ya CHAN. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa mchezaji bora bora kabisa ambaye anacheza katika eneo la upishi ama utengenezaji wa nafasi katika kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Na ikumbukwe kwa upande mwingine mchezaji huyu alianza kucheza soka la kulipwa kunako klabu ya Royal AM mwaka 2018, ambapo tunashuhudia alidumu katika klabu hiyo kwa kipindi cha misimu mitatu, kwa sababu tarehe 9 Julai 2021 alijiunga na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyu ukimwangalia kwa upande mwingine, msimu uliomalizika tunaona kunako ligi kuu ya nchini Afrika Kusini aliweza kufanikiwa kucheza mechi 7, lakini vile vile kwa upande mwingine kunako ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika aliweza kufanikiwa kucheza michezo 4. Kwa hiyo tunaona kwa mujibu wa takwimu kwa msimu uliomalizika amefanikiwa kucheza michezo 17. Na kingine, NEO Maema tunaona aliweza kupata nafasi ya kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, kwa sababu klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns pia ilikuwa ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kushiriki michuano hii, na kwa mujibu wa thamani ya mchezaji huyu kwa sasa inakadiriwa ni zaidi ya bilioni 1 kwa fedha za Kitanzania. Lakini Simba wameweza kubagain na klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, na taarifa za ndani ni kwamba ametolewa kwa mkopo wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa sababu bado Mamelodi Sundowns wana mpango naye, lakini kwa sasa wameona wamtoe Simba ili apate game time nyingi ya kucheza. Kwa hiyo itakuwa ni potential kwa klabu ya soka Simba, kwa sababu ni mchezaji mwandamizi ambaye anaifahamu vizuri michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba katika eneo la upishi watakwenda kuwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua sambamba na NEO Maema, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine amesema yes, yuko tayari kujiunga na wekundu wa Msimbazi na ameweza kuvutiwa na project ya kocha mkuu wa kocha ya timu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kuongelea mtaalam Fadlu Davids, tena itakuwa ni jambo zuri kwa yeye kufanya naye kazi, kwa sababu wote wanatokea nchi moja ya Afrika Kusini. Kwa hiyo amebless hilo na kusema kwamba yupo tayari kuipambania klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Ni miongoni mwa kiungo bora kabisa kutokea pale Afrika Kusini. Bwana, kama mshabiki wa Simba umefurahishwa na taarifa hizi za NEO MAEMA kuweza kumalizana na klabu ya soka ya Simba, like video yetu alafu tuambie Simba ijayo unakwenda kuiona Simba ya aina gani?